Fulani anaweza kunifanya hivi kabisa. Huwa anakujanga hapa kwangu, nampa chakula akiwa na njaa. Sasa unaona anakuingiza kwa dhambi. Na ukiona roho inakuja, wacheni sema mimi nawachia Mungu. Na inaishia hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikimalizia, hakuna haja kupoteza wakati wako na nguvu zako kwa mambo hayafai. Angalia jambo fulani. Ukiona jambo hilo halina maana, wewe wachana nalo, because kuna watu wakupotezea wakati wako, wanapoteza wakati wako badala ya kwenda mbele. Kwa mfano, uko na rafiki yako, hata akiwa na pesa, hakuna siku atakununulia hata njugu ya shilingi 5, hakuna. Hata akiwa na pesa, hakuna siku naye atakuambia akusaidie, lakini wewe unamsaidia kila siku.
Kila siku.
Mimi nakuuliza, hujaona dalili? Mbona nakuamilia mtu kama huyu? Wewe unafanya kazi anakula pesa zako, unafanya kazi anakula pesa, hujajifunza? Inakuwa shimo ya kukula pesa yako, ati mshahara, ati mtoto wetu. Sasa ulizaliwa wewe ubaki maskini na yeye abaki tajiri. Alafu unakuja kulaumu watu, pesa zangu zote zimeishia kwa fulani. Sasa hapo mjinga ni wewe au ni yeye? Mkiwa na yeye hawezi kutoa chochote, hawezi kutoa. Nilikuwa na marafiki kama hao kabla, ati nilikuwa nafikiria ati nimeokoka, kwa hivyo niwaonyeshe wokovu. Nikaja kupata hata wokovu pia kwa pesa inaweza kwenda na wokovu. Ubaki bila kitu kwa sababu wewe umetumia wokovu wako njia ya ujinga. Kwani Mungu alikupa mali uharibu tu ati kwa sababu umeokoka? Bwana asifiwe. Mnanielewa kweli? Hata kama umeokoka uwe mwere, ujue mahali unapotezea energy yako, mahali pa kupeleka pesa zako, mahali pa kupotezea wakati wako. Jenga. Pana wacha tu vitu vyako vinaharibika kwa sababu ati umeokoka. Hata watu wameokoka, Yesu alisema kuna yule alipewa talanta moja, mwingine akapewa mbili, mwingine sijui nne, tano. Wakaambiwa muende nazo. Wengine wakaleta zao, wakaambia well done. Mwingine mmoja akasema wewe nataka tu kule mahali ya hukufanya kazi, akamtia ile mmoja, akanyang'anywa hiyo moja, akapea mwingine. Kwa ni betri ndio unagundua saa hii ama ni maneno gani? Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata ukiwa ndani ya Kristo you'll be asked. Siku ya mwisho utaulizwa, wakati Askofu Mweresa alikuja kuhubiri kule Bunyore na akakufundisha, kuanzia siku hiyo ulipoteza ama ulipata? Kwa usifikirie ati nimekuleta kwa raha hapa. Nimetengeneza sasa kesi yako kuwa mzuri. Labda ulikuwa unasema tu uje hakuna mtu amekuhubiria, na leo nimekataa kuhubiri, nimekufundisha. Na mmeona mafundisho pia iko Biblia. Sasa kama ningekuwa naruka hapa haleluya, nikienda huko kwa barabara, nikienda mvua ingeninyeshea, lakini sasa mzuri nimekaa kama watu ambao tunastarehe. Bwana asifiwe. Tumekuja kwa shule ya kwamba now we will not be the same. Na hii ni mafundisho. Sio kwamba sijui kuhubiri, ninajua kuhubiri, naweza kucharaza injili kabisa, lakini leo niliona tufundishe step by step. Adui ya mtu ni mtu mwenyewe.
Mwenyewe.
Sababu wewe ndio usomi dalili ya mambo ya akili yako, ya moyo wako, ya mwili yako. Usomi. Umejiachilia kwa mwingine. Sasa mwingine ndiye anakudrive na ni makosa. Mbinguni utasimama peke yako. Namalizia kwa kusema ya kwamba Bwana asifiwe.
Amen.
Tena nimelipa na mnanifanyia mchezo. Na nyinyi mnanijaribu au ni shetani ananijaribu? Bwana asifiwe.
Amen.
Mnasikia hata bila? Bwana asifiwe.
Amen.
Namalizia kwa kusema hivi. Usiwache ati watu wameandika vitabu, ati watu